Kwa majina anaitwa Kristina Kayagambe Kamlonda, ni katibu wa kikundi cha Hekima Mradi.
Naam, huyo ndiye mwenyeji wetu katika mada kwa kina ya leo, kwani kikundi chao cha wanawake kiitwacho Hekima Mradi kilichoko kata ya Basanza, halmashauri ya Uvinza mkoani Kigoma, kimeleta mabadiliko makubwa kupitia mradi wa kuongeza thamani kwenye zao la alizeti kwa msaada wa mashirika ya Umoja Mataifa, lile la kituo cha kimataifa cha biashara ITC, kilimo na chakula FAO na kazi ILO nchini Tanzania kupitia KJP. Hali ilikuwa vipi hadi mashirika haya yakaingilia kati?
Kabla tujapokea mradi wa kiwanda cha kukamua mafuta ya alizeti, tulikuwa na usumbufu. Tulikuwa tukipeleka mizigo Kasulu, tunapanga foleni, tunakaa mwezi mzima ndipo tunafanikiwa kupata mafuta.
Changamoto hii ya kusafiri zaidi ya kilomita 100 kutoka Uvinza hadi Kasulu mjini mkoani Kigoma ikawachochea kuunda kikundi chao Hekima Mradi, na ndipo msaada ukasogea.
Lakini saa hizi tunamshukuru Mungu tumepata kiwanda. Saa hizi usumbufu wa Kasulu umeisha, sasa tunakamua vizuri na tumepata neema ya kupata wateja wengi sasa hivi, na wakulima wameongezeka kwa wingi baada ya kuona mashine
Mshauri elekezi kutoka ITC Bertram Blabulala anasema wao kwa kushirikiana na shirika la viwanda vidogo nchini Tanzania SIDO na lile la Umoja Mataifa la masuala ya wanawake UN Women walipatia kikundi mashine ya kukamua mafuta ya alizeti, wakajenga kisima cha maji na mtaji wa shilingi milioni 3 sawa na zaidi ya dola 1150. Na zaidi ya yote
Kwa hiyo kiwanda ndio, mashine ndio hizo hapo. Pale upande mmoja kuna store, hapo upande mwingine kuna ofisi, na hapa tumeshirikiana na FAO. Kama mnavyoona hii demo plot hapa iliyoanziwa hapa, wanaofadhili hapa ni FAO, waliwapatia msaada wa mbegu hizo hapa.
na sasa na kupeleka kiwandani ambako Bikaya Gambe anaonyesha jinsi ya kutumia mashine hii ya kukamua mafuta ya alizeti.
ya kuchujia. Lakini tunapokuwa tumemimina sasa mzigo unaingia moja kwa moja kupitia kwenye hivi visahani, unapita kwenye hivi mipira, unaingia moja kwa moja kwenye hivi visufuria vya kuchujia. Lakini kuna hizi loki hizi hapa, tukiwa tumezifanya hivi, tunakuwa tayari tumefungua. Mafuta yanapokuwa yamekuja, yanajigawa, yanaenda upande huu, mengine yanaenda upande huu. Kumbe tunao uwezo wa kukamua mizigo ya watu wawili tofauti. Tunaweza
Pamoja na mashine, ITC na wadau waliwezesha uongezaji wa njia ya umeme ili kuendesha mashine hii. Hali kadhalika walipatiwa mafunzo kama asemavyo Bikaya Gambe.
tulishapata mafunzo ya biashara kutoka shirika la ILO, lakini pia na SIDO walitupa mafunzo ya biashara.
Uwepo wa kiwanda umewasogeza pia vijana. Kulikoni?
Mimi naitwa Samuel Masanja, nimekuja hapa kukamua mafuta ya kutumia nyumbani.
Langu naitwa Daudi Seti Kashele, nimekuja kusaka mafuta. Mafuta nauza, hela natumia kwa matumizi mbalimbali.
Naitwa James Pascal Mayala. Hapa nimekuja kukamua mafuta kwa sababu hapa hakuna usumbufu wowote. Hapa nitaendelea kulima mashamba zaidi kwa sababu kiwanda hiki kipo karibu.
Wanapokamua alizeti, wakichukua mafuta pekee gharama ni dola senti 38, lakini wakichukua mafuta na mashudu, yaani makapi ya alizeti, gharama ni dola senti 76. Norin Toroka, mratibu wa KJP katika suala la kilimo na uwezeshaji kiuchumi, akawa na ujumbe kwa wanawake wa kikundi cha Hekima Mradi.
Juhudi yenu wenyewe na kujitoa, kujiwekea malengo nyinyi wenyewe kusema kwamba tulichopata hiki tukifanyie kazi ili tuweze kuendelea mbele. Ninafarijika kusikia kwamba mna shamba la ekari 40. Kwa hiyo yani kwamba mmeshapanda, mnategemea kuvuna. Kwa hiyo tayari mna malighafi ya kiwanda chenu zaidi ya malighafi ambayo watu wanakuja kuleta kuwakamulia.
Namrejesha tena Bikaya Gambe, katibu wa kikundi cha Hekima Mradi, kwa ujumbe wake kwa wanawake.
Wito wangu nawahamasisha tu walime kwa wingi, kwa sababu sasa kuna kiwanda cha uhakika ambacho sio cha kubabaisha tena. Lakini pia nawahamasisha tena, si kulima kwa kawaida, walime kilimo cha kisasa cha kilimo hifadhi, kwa sababu Unavuna mavuno mengi sana kuliko kilimo cha kawaida cha mazoea. Nawatia moyo kwamba kila kitu kinawezekana ukiamua. Kumbe wasihofu kuunda vikundi. Serikali inakuona ukiwa ndani ya kikundi, usipokuwa kwenye kikundi serikali haiwezi kukuona.